Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Baba, tunasema asante. Baba, tunasema utukuzwe, tunasema uinuliwe. Asubuhi ya leo tunakutukuza kwa kuwa ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Tuomba na kuamini, sema amen. Amen. Sogea viti vya mbele, umebarikiwa sana katika jina la Yesu. Chukua nafasi hii kumshukuru Mungu tena kwa nafasi nyingine ambayo ametupatia ya kuweza kupatikana katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Popote unanitazama ukiwa nasema mpendo, karibu sana tukaweze kubarikiwa pamoja tena katika jina la Yesu. Kumbuka hii ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yangu mimi na wewe, ili tukaweze kufurahia na kushangilia ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo. Popote unatazama ukiwa nasema karibu katika jina la Yesu Kristo. Hakikisha unashare video hii ili ukaweze kukuwa baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Mimi wako Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tunasema karibu sana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaangalia mpango wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu wakati mwanadamu yupo mahala ambapo hastahili kuwa, na tunachunguza wana wa Israeli wakiwa Misri, wana wa Israeli wakiwa Misri. Jambo la kwanza tuliona ni kwamba Misri sio kwao, hawapaswi kukua Misri. Misri tukasema ya kwamba Misri ni maisha, Misri ni maisha. Tunaweza tukawa tunaishi nawe siku ya leo, lakini maisha unayoishi uko katika maisha ya Misri. Kukua Misri kunamaanisha nini? Mambo yale ambayo yalitendekea wana wa Mungu wakiwa Misri ndiyo yanayokutendekea. Uko katika utumwa fulani, uko katika maisha ambayo wewe unafanya bidii, watu wengine wanasaidika. Uko katika maisha lakini hauna uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, nimeona mateso ya watu wangu. Jambo la kwanza Mungu alisema nimeona. Jambo la pili Mungu akasema pia nimesikia kilio chao. Kuna mateso ambayo ukipitia inakupatia kilio, na siku ya leo unaweza ukapitia mateso ya kibiashara, unaweza ukapitia mateso ya kiafya, unaweza ukapitia mateso ya kimaisha. Kuna vitu unaweza ukawa unapitia mateso katika mambo haya. Unaweza ukawa unapitia mateso ya kifamilia, unaweza ukawa unapitia mateso ya kikazi, na kwa sababu ya yale unayopitia yanasababisha kilio katika maisha yako, kunakuwa na kilio, na kwa sababu ya hiyo mateso inaleta kilio. Mungu akasema, akamwambia Musa, mimi nimeona, kwa sababu tunamtumikia Mungu anayeona, na anasema mimi nimesikia, kwa sababu tunamtumikia Mungu anayesikia. Na tena anamwambia Musa pia, mimi nimejua, ninafahamu.
Yaani yale ambao watu wangu wanapitia mimi ninajua. Si ni baraka kujua tunamtumikia Mungu ambaye anajua, ana ufahamu ya mambo unayopitia. Na ndiyo maana akasema tafuteni kwanza ufalme wangu na mambo hayo mengine mtaweza kuzidishiwa. Kwa hivyo tunamtumikia Mungu ambaye pia anajua hali unazozipitia. Ni kitabu cha Exodus chapter 3 verses 8 inasema ya kwamba basi mimi Mungu nimeshuka ili niweze kuwaokoa kutokana na nguvu ya Wamisri. So I have come down to rescue them from the power of the Egyptians and lead them out of Egypt into their own fertile and spacious land. Jambo hapa tunaona ni kwamba Mungu anasema nimeshuka niwakomboe, niwaokoe kutokana na nguvu ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshuka niwaokoe kutokana na nini? Na nguvu ya Wamisri. Maana wametumia nguvu kuwashika, wametumia hizi nguvu kuwatesa na kuwafinyilia na kuwaangaisha. Asubuhi ya leo ningelipenda tusimame kwanza tukiri ombi hili ya kwamba Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya magonjwa. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya ukosefu. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya matatizo. Unapaswa kuelewa ya kwamba chochote kinaweza kikaumiza maisha yako, chochote kinaweza kikaleta mabadiliko kwa maisha yako kibaya, ujue basi kiko na nguvu. Lakini kama haifanyi chochote kwa maisha yako, haikuumizi, haina nguvu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba umaskini ni nguvu. Hiyo inamaanisha ya kwamba ukosefu ni nguvu. Hiyo inamaanisha ya kwamba shida ni nguvu. Hiyo inamaanisha ya kwamba magonjwa ni nguvu, mahangaiko ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haina nguvu haiwezi kakuumiza na haiwezi kabadilisha maisha yako, lakini inabadilisha maisha, inaumiza, inakusababisha kulia, ni kwa sababu iko na nguvu. Magonjwa ni nguvu, maana ikikuvamia inakumaliza nguvu nzuri. Haleluya! Magonjwa ni nguvu mbaya, lakini ujue nguvu ni nguvu. Mbaya mzuri, zote ziko na nguvu. Magonjwa ni nguvu mbaya, ikiingia ndani mwako inapiga nguvu nzuri, inachukua ushukani. Nguvu mbaya inachukua ushukani, inakupatia uchungu, inakudhoofisha, inakukontrol, inakusababisha usiende kazi, usile, usikue jinsi ambavyo unapaswa kukua. Kwa hivyo magonjwa ni nguvu, na ndio maana nataka tutangaze asubuhi ya leo, Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya magonjwa. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya ukosefu. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya mahangaiko. Mungu akamwambia Musa, nimeshuka niwaokoe kutokana na nguvu ya Wamisri. Ni nguvu gani hii mbaya inayofinyilia maisha yako, inayotesa maisha yako, inayohangaisha maisha yako, inayoleta kilio kwa maisha yako, inayoleta shida kwa maisha yako, inayokuhangaisha? Leo ni wakati wa kutangaza, Bwana niokoe kutokana na nguvu mbaya. Ukosefu ni nguvu mbaya. Umasikini ni nguvu mbaya. Madeni ni nguvu mbaya, ni nguvu, ni mbaya. Maana ukiwa ndani ya madeni kuna vitu hautafanya. Madeni itakunyang'anya maisha ambayo unapaswa kuishi. Kwa hivyo madeni ni nguvu mbaya. Hasara, unapaswa kuelewa pia hasara ni nguvu. Maana biashara ikiwa na hasara inaanguka. Hiyo nguvu ya hasara inatosha kuangusha hiyo Biashara. Mungu akamwambia Musa, kuna kitu nimeshuka niokoe watu wangu. Hii kitu ambayo inawafinyilia, hii kitu ambayo inawatesa, hii kitu ambayo inawahangaisha ni nguvu ya Wamisri. Kenye kinasababisha watoto wangu maisha yao inakuwa vile iko, kuna nguvu. Bwana asifiwe. Kuna nguvu ambayo inawatesa, kuna nguvu ambayo inawasababisha kulia, kuna nguvu ambayo imewabadilishia maisha. Nataka usimame juu tukaweze kufanya ombi hili moja, ya kwamba Bwana akuokoe kutokana na nguvu yoyote mbaya ambayo inaelekeza maisha yako kwa njia mbaya. Kuchukiwa ni nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuchukiwa ni ngumu. Kudharauliwa, hizi vitu zote ni ngumu. Hizi vitu mbaya mbaya zote ni nguvu. Ni kama stima. Stima ni nguvu, lakini ukiishika itakuchapa vibaya sana, itakuumiza. Vile stima ni nguvu, ukishika inakuumiza. Mnapaswa kuelewa tuko na nguvu za kiroho ambazo zikipatikana kwa maisha yako zinaanza kuumiza maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sijui vile ambavyo tumeweza kufika hapo. Ni nguvu gani unaiona kwa maisha yako ambayo inakuzuilia kukua vile ambavyo unapaswa kukua, ambayo inapeana mwelekeo mbaya, ambayo inafinyilia maisha yako, ambayo inatesa maisha yako? Ni nguvu gani hiyo? Mungu akamwambia Musa, nimeshuka niwaokoe. Simama juu kwa miguu yako unapoomba ombi hili, rudia nyuma yangu, weka mkono juu, sema: kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Ukamwambia Musa, nimeshuka ili niwaokoe kutokana na nguvu ya Wamisri. Bwana wa majeshi, nguvu ya Wamisri iliwatesa, iliwasababisha kulia, iliwasababisha kuwa na maisha mabaya, iliwafinyilia kazini, iliwafinyilia kimaisha. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asubuhi ya leo, kila nguvu, nguvu ya madeni, nguvu ya magonjwa, nguvu ya shida, nguvu ya mikosi, nguvu ya mahangaiko, nguvu ya matatizo, nguvu ya hasara, sijui ni nguvu gani inayohangaisha maisha yako. Anza kuomba katika jina la Yesu, anza kuomba katika jina la Yesu Kristo. Tangaza kukombolewa kutokana na kila nguvu inayohangaisha biashara yako, inayohangaisha maisha yako, inayohangaisha huduma yako katika jina la Yesu. Inainuka asubuhi ya leo kinyume na kila nguvu inayohangaisha na kutesa maisha ya watu. Natangaza Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya uganga. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya uchawi. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya shida. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya madeni. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya hasara. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya mahangaiko. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya magonjwa. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya kifo. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya ajali. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya kudharauliwa. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya kudhalilishwa. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya kukua bure. Bwana akuokoe kutokana na nguvu inayohangaisha maisha yako. Bwana akuokoe kutokana na nguvu inayosumbua maisha yako. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya laana. Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya mahangaiko. Natangaza Bwana akuokoe, natangaza Bwana akuokoe, natangaza Bwana akuokoe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu ya kufinyilia maisha yako, kila nguvu ya hali mbaya, kila nguvu ya uchawi, kila nguvu ya uganga, kila nguvu ya majini, kila nguvu ya kuachiliwa kuhangaisha maisha yako, natangaza Bwana akuokoe, natangaza Bwana akuokoe, natangaza Bwana akuokoe Natangaza Bwana akuokoe. Natangaza Bwana akuokoe. Natangaza Bwana akuokoe. Natangaza Bwana akuokoe kutokana na kila nguvu inayohangaisha maisha yako. Natangaza Bwana akuokoe kutokana na kila nguvu inayotesa maisha yako. Natangaza Bwana akuokoe kutokana na kila nguvu inayozuilia maisha yako kuendelea. Natangaza Bwana akuokoe kutokana na kila nguvu mbaya ambayo imeinuliwa mbele yako. Natangaza Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya mateso. Natangaza Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya kufinyiliwa. Natangaza Bwana akuokoe asubuhi ya leo, aokoe jamii yako katika jina la Yesu, aokoe familia yako katika jina la Yesu. Bwana akuokoe, Bwana akuokoe, Bwana akuokoe katika jina la Yesu. Ibarusakatalabasanda yalabaseketelekebelezeria rikabushandarabasaka yakatalabasiketelebezerya rikabashandarababuria rakubu santa kapali makatila bushandarabasanda. Kila nguvu ya kuachiliwa kinyume na wewe, kila nguvu ya maneno, natangaza Bwana akuokoe, natangaza Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya maneno mabaya ya kuachiliwa kinyume na maisha yako, ya kuachiliwa kinyume na jamii yako. Natangaza Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya kila maneno ambayo imeachiliwa kinyume na maisha yako. Natangaza Bwana akuokoe, natangaza Bwana akuokoe, natangaza Bwana akukomboe kutokana na hii nguvu inayotesa afya yako, nguvu ya malaria, nguvu ya typhoid, nguvu ya kila magonjwa inayotesa na kufinyilia maisha yako. Ninakuombea Bwana akuokoe, ninakuombea Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya kukataliwa. Ninakuombea Bwana akuokoe kutokana na nguvu ya kukataliwa. Ninaomba Bwana akuokoe, ninaomba Bwana akufungue, ninaomba Bwana akuweke huru kutatika chikatalasia bakaseke pekeseketeria rikra babashanda rikra busakatalabazanda rikabazarabazanda rababuzaria rekebeshenderebezeria rakanto kasela bakasela meketelebezeria makoshanda rabazaria. Mungu akuokoe kutokana na nguvu ya mateso. Mungu akuokoe kutokana na nguvu ya mateso. Mungu akuokoe kutokana na nguvu ya mateso. Aokoe jamii yako, aokoe biashara yako, aokoe njia zako, aokoe huduma yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sema amen. Naweza keti chini kidogo basi. Tunapokamilisha basi, tunaona ya kwamba ziko nguvu ya aina nyingi ambazo zinasababisha maisha ya watu kukua jinsi ilivyo. Tuko na familia ambazo zinafinyiliwa, zinateswa na nguvu ya magonjwa. Unapaswa kuwa na ufahamu ya kwamba chochote kisichokuwa na nguvu hakiwezi kikakufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Shilingi 10,000 iko na nguvu kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Shilingi 10,000 iko na nguvu ama haina nguvu? Ukifanya kazi upoteze shilingi 10,000, ukiibiwa shilingi 10,000, itakuumiza ama haitakuumiza? Itakurudisha nyuma ama itakurudisha nyuma? Utahisi umeafektiwa ama hautahisi? Lakini ukipoteza shilingi 50, ukipoteza shilingi 50 iko na nguvu? Shilingi 50 iko na nguvu kwa maisha yako? Ukipoteza shilingi 50 moyo wako itakosa amani, utakosa kuendelea. Sio haina nini? Haina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shilingi 10,000 iko na nini? Iko na nguvu. So chochote ambacho hakina nguvu hakiwezi kikakuumiza. Bwana asifiwe. Chochote ambacho hakina nini? Nguvu hakiwezi kikakuumiza. Chochote ambacho hakina nguvu hakiwezi kikabadilisha maisha yako.
Bwana asifiwe. Haleluya. Tuko na watu wamefilisika, maisha yao imebadilishwa na pesa, kwa sababu aliibiwa pesa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Juzi kulikuwa na maandamano kule Nairobi, tukaona dada mmoja nafikiri wa County Supermarket akijitokezea jinsi ambavyo supermarket zake zimefanya nini, zimeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo supermarket kuibiwa, hiyo imebadilisha maisha yake, kwa sababu vitu iliibiwa iko na nguvu kwa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema hii ndio duka nilikuwa nategemea, sina ingine, imeibiwa kila kitu. Sasa anaanza kusema sasa sina kazi, sasa siwezi lipa school fees, siwezi nunua chakula, siwezi fanya chochote. Kwa sababu ya hiyo duka kuibiwa na iko na nguvu kwa maisha yake, ikabadilisha maisha yake. Chochote kiko na nguvu kitabadilisha maisha yako. Chochote kiko na nguvu kitabadilisha maisha yako. Sikiliza, nguvu mbaya ama nguvu mzuri. Chochote kiko na nguvu mbaya kitabadilisha maisha yako vibaya. Chochote kiko na nguvu mzuri itabadilisha maisha yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona jinsi ulivyo hivyo? Wewe ukishika pesa utabadilika tena sana, kwa sababu pesa inabadilisha maisha ya mtu. Unajua pesa inabadilisha mpaka sura ya mtu? Ya, pesa inabadilisha mpaka nini? Mpaka sura ya mtu. Pesa inakubadilisha vile unatembea. Pesa ikija kwa maisha yako itakubadilisha, utakuwa kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na pesa ikikosekana pia naye inafanya nini? Nilikuja kugundua hasira nyingi watu wako nazo si hasira ya moyo, ni hasira ya ukosefu. Ukiingia familia za ziko na pesa, hasira sio nyingi, na ukimpata na hasira ni hasira ya kawaida. Lakini ukiingia hizi nyumba zenye pesa hakuna ndani, kugombanishwa, kupiga kelele ni nyingi. Nilikuja kugundua hiyo ni nini? Ukosefu wa pesa. Lakini nyumba ambazo ziko na pesa hazina kelele, hakuna kugombana gombana, kupiga piga kelele, hapana. Bwana Yesu asifiwe. So najaribu kuongea kuhusu chochote kiko na nguvu. Chochote kiko na nguvu. Kiko na nguvu mzuri, kiko na nguvu mbaya. Chochote kiko na nguvu, kina uwezo ya kubadilisha maisha yako. Magonjwa iko na nguvu. Magonjwa iko na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na magonjwa ikikuvamia vizuri, na kuambia itabadilisha maisha yako. Ni kweli ama ni uongo? Itabadilisha kabisa maisha yako. Kabisa itakubadilisha. Ukuwe kitu ingine, magonjwa. So chochote kiko na nini? Na nguvu, ujue kiko na uwezo ya kubadilisha maisha yako. Sasa ni vizuri ukae ukijiuliza, ni nini hii iko na nguvu kwa maisha yangu? Ni nini hii inatafuta kuingia kwa maisha yangu? Marafiki wabaya ni nguvu mbaya. Marafiki wazuri ni nguvu nzuri. Tuko na watu walikuwa wazuri, walipoanza kufuatana na marafiki wabaya, nguvu mbaya ikaanza kubadilisha maisha yao. Bwana asifiwe. Tuko na watu walikuwa wabaya wakaanza kufuatana na watu wazuri, nguvu ya watu wazuri ikaanza kubadilisha maisha yake. Na ndio Mungu akamwambia Musa, nimekuja niwaokoe kutokana na nguvu ya Wamisri. Maana Wamisri ni nguvu mbaya kwa Israeli. Wamisri ni nguvu mbaya kwa Waisraeli. So hiyo ndio inayowatatiza. Na unaona mfalme aliyeinuka asiyemjua Yusufu, kitu cha kwanza alifanya ni afanye bidii wasikuwe na nguvu kuwashinda. Na kuombea katika jina la Yesu, magonjwa isiwe na nguvu kukushinda, umasikini isiwe na nguvu kukushinda, shida isiwe na nguvu kukushinda katika jina la Yesu. Maneno ya watu isiwe na nguvu kukushinda katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa maana chochote ambacho hakitakuwa na nguvu kukushinda hakiwezi kikakufanya chochote. Halo, halo.
Uchawi ni nguvu, ushetani ni nguvu, lakini furaha yetu ni kwamba uchawi ni nguvu, lakini haina nguvu kushinda nguvu tulionayo ambayo ni Yesu Kristo. Ndio inasababisha bado tunaendelea na shetani hataki tuendelee, ni sababu tuko na nguvu juu ya nguvu zake. Chochote kibaya ukiwa na nguvu kuishinda, hakuna kitu itakufanyia. Mwizi aingie kwa nyumba, Bwana asifiwe, aingie kuiba, alafu mumshinde nguvu, ataiba? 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 Lakini akiingia na waingie na mabunduki, mko na nguvu ya hiyo? Wataiba ama wataiba? Kwa sababu wako na nguvu kuwashinda. Nakupatia, chukua hii maneno. Chochote akitakushinda nguvu usikiogope. Hakikisha una nguvu kushinda magonjwa. Hakikisha una nguvu kushinda umasikini. Hakikisha una nguvu kushinda nguvu za giza. Hakikisha nguvu za Mungu ndani mwako ziko, maana hizo ndizo zina uwezo kushinda nguvu zingine. Kenye kinasababisha tunapitia hali fulani na bado tunaendelea ni kwa sababu tuko na nguvu kushinda hiyo hali.
Amen.
Kuna mtu anaumwa na kichwa na anaenda kazi. Kuna mtu anaumwa na kichwa, hakuna kitu kingine atafanya. Ni ukweli? Ni ukweli? Yeah. Ukienda hospitali kwa wodi ya kuzaa, kuna wamama wanapiga nduru, wana uchungu, na kuna wana uchungu na wananyamaza, wana control. Saa zingine kuna njia zingine unapitiaga ya maisha kali sana, lakini bado unaendelea kufanya vitu vyako. Inakuwaga ni kwa nini? Unakuwaga na nguvu kushinda hiyo hali. Saa zile unaona imekuweza, inakupiga mpaka sasa huwezi fanya vitu zako, inamaanisha hiyo kitu iko na nguvu kukushinda. Wapendwa, dunia hii kuna mambo mengi tunapitia. Kile tunapaswa kufanya ni tukue na nguvu kushinda changamoto tunazopitia. Ukiwa na nguvu kushinda mateso na changamoto unayopitia, utapitia hiyo vitu na kazi yako itaendelea na maisha yako itaendelea. Kuna watu wakipitia kitu, kila kitu inasimama kwa maisha yao. Ni kwa nini? Ni kwa sababu hiyo hali iko na nguvu kumshinda. Naomba katika jina la Yesu ukuwe na nguvu kushinda chochote kitakachokuja kinyume na wewe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema yule mfalme asiyemjua Yusufu akaona wana wa Israeli ni wengi na tena wana nguvu, ni wengi na tena wana nguvu, ni wengi na tena wana nguvu. Akasema haya tuwatende kiakili, wasije wakaongezeka wakakuwa wengi, kwa sababu wasipoongezeka hawaongezeki nguvu. Tunataka tuwamalize nguvu watushinde katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Ninaomba pia kuwe mwangalifu na mwanadamu yeyote aliye karibu na wewe anayetafuta namna ya kukumaliza nguvu ili akuweze.
Amen.
Amen. Kuna watu wanakutafuta, wako karibu na wewe, wanatafuta namna ya kukumaliza nguvu ya kibiashara. Haujaona mtu alikuwa anafanya vizuri kwa soko, all of a sudden amekwenda chini na mwingine ameinuka. Watu wanamalizana nguvu ili wao wafanye kushinda wengine. Wacha nikuambie, kwa hiyo kazi ambayo mnafanya mko wengi, kama hautakuwa na nguvu, mwenye atakuwa na nguvu atacontrol hapo. Na siku hizi watu wanaenda na mairizi, watu wanapikwa, watu wanafanyiwa mambo ili wakuwe na nguvu kushinda watu wote wanafanya biashara hapo, alafu ili kazi zao ifanye vizuri. Mpendwa, mpaka kazini, enda ukuwe na nguvu kushinda watu wote wako hapo. Especially wanaotumia nguvu za giza, lazima ukae juu yao. Lazima ukuwe juu yao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye vizuri kushinda wanaotumia nguvu za giza, kwa sababu nguvu yako Iko zaidi ya yake na hana uwezo ya kucontrol wewe na nguvu zake katika jina la Yesu. Ndio maandiko inasema aliye ndani yangu ni mkuu kushinda shetani aliye kule nje.
Amina kwa jina la Yesu. Amen.
Natangaza nguvu tulio nayo iko juu katika jina la Yesu. Ni ile ninakuombea, nguvu yoyote inayotesa maisha yako, nguvu yoyote ambayo inakuweza, Bwana akuokoe, Bwana akuokoe.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe, kwa jina la Yesu.
Bwana akuokoe, Bwana akuokoe. Simama juu kwa miguu yako, mwambie Bwana niokoe, Bwana niokoe.
Bwana niokoe kwa jina la Yesu.
Chochote kinasababisha ulie ni kwa sababu kina nguvu kukushinda.
Chochote chochote naosababisha Bwana niokoe, chochote naoumiza moyo wangu Bwana niokoe, Bwana niokoe, niokoe Bwana Baba, niokoe.
Chochote kinaumiza moyo wako ni kwa sababu kina nguvu kukushinda. Mwambie Bwana niokoe, mwambie Bwana niokoe. Ikatalabashanda rabashanda rabashanda ikatalia bakanto kokotolo zeketelebezende.
Wewe peke yako ndio unaweza Bwana, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwenye mamlaka kama wewe, hakuna mwenye enzi kama wewe.
Bwana niokoe, kunatokana na chochote kiko na nguvu mbaya kunishinda.
Baba, niokoe, Baba, niokoe, Baba, niokoe, niokoe,
Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe, Bwana niokoe. Tabia yoyote ambayo umeshindwa kuacha ni kwa sababu iko na nguvu kukushinda. Mwambie Bwana niokoe kutokana na tabia hii mbovu. Mwambie Bwana niokoe, mwambie Bwana niokoe, mwambie Bwana niokoe. Ikakalakabashanda ikakalakabazinda ribakushalabazanda. Bwana akuokoe kutokana na nguvu zozote mbaya zinazotesa maisha yako na kuhangaisha maisha yako katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuhimidi. Baba, ninakutangaza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Nakiri na kuamini, sema amen. Chochote kitawahi pangwa kinyume na wewe, ninaomba kisikuwe na nguvu kukushinda.
Haitafanikiwa, haitakuwa na
Maana chochote hakitakushinda nguvu, hakiwezi kikakushinda. Mara nyingi inakuumiza, inakulilisha, inakutesa, inakuhangaisha kwa sababu iko na nguvu. So vitu zingine hata usiombe zitoke, mwambie Bwana nipatie tu nguvu kuzishinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukishapata nguvu ya kuzishinda utazitoa mwenyewe na utazicontrol.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akubariki sana. Sisi tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Tunashukuru Mungu kwa kutupatia wewe kila mara, kila wakati. Asante kwa kuchagua kutazama kwa ajili ya neno la Mungu. Si Mungu akaweze kukutenda mema. Ni furaha yangu kubwa kuzidi kukuletea habari hizi njema na kuweza kukutia moyo na kukuelimisha katika jina la Yesu. Ninaitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is sound. Kanisa la Winners Celebration Center linapatikana Kericho Town, nyuma ya Sheffield Supermarket, kwa uwanja wa Soeka Driving School. Ukija pale utapata jengo kubwa limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana kuelimishana, kutiana moyo kwa ajili ya safari hii. Kutoka kwangu nasema asante kwa kunitazama. Amen. Shika sadaka zako tunapo.